Umenizungusha kwa muda mrefu sana, ama zako ama zangu. Nakuoa leo, nataka chungu changu.
Chungu chako sikupi na lolote la kunifanya huna.
Nimekwambia tulia.
Jamani vipi? Kuna nini? Eh? Mbona mikono juu mwendo wa mateka? Eh? Huyu mwanangu mwenyewe, bao langu huyu, uzao wangu kabisa. Haya, mbona hivyo mnamkunja kunja utafikiri karatasi. Mtoto mwenyewe kimbaumbau mwiko wa pilau, mtakuja kuniulia jamani. Kulikoni?
Bila shaka wewe ndo mzazi wa Mideko.
La hasha, mimi ndo mzazi wa Mideko.
Mwanao ana mwezi wa 3 sasa, hajaripoti shule. Na amekuwa akionekana mitaani mara vichochoroni amesimama na wanaume. Hali ya kuwa amevaa uniform. Anaizalilisha sana shule yetu. Mimi kama mwalimu wake nimechukua jukumu la kuifuata serikali ili tujue namna ya kumsaidia.
Chefu, ovyo. Hivi nyie kweli nyie mmekosa shughuli ya kufanya? Eh? Yaani mnakaa huko, eh? We mama nikikuangalia na mlemba wako utafikiri mganga. We mwalimu wewe hujielewi. Eh? Hujielewi kabisa. We sasa hivi itakiwa unakaa na madaftari, unasaisha tu au unatia X. Sawa eh? Unadili na X tu unasaisha kwa raha zako. Na mama we wapo watu wa kuwafuata. Eh? Wewe itakiwa sasa hivi unakamata wezi, watu wanavunja vitu huko, kuna watu wanakula rushwa. Eh? Wale ndio wa kuwafuata. Nyinyi mnanengeneka na mwanangu. Huyu kichwa box namjua. Eh? Huyu kidogo 50 hasi 50 majinuni. Namuelewa mwenyewe. Na nyinyi mnahangaika, mnaleta shobo, mnamshobokea. Acheni shobo. Wewe sasa hivi itakiwa unakaa unakamata watu kama hao. Na kama kazi hiyo imekushinda, unavua migwanda yako hiyo, mama unavaa dela, sawa eh? Unaenda kuchukua wanja ule, unaupala, sawa eh? Unaupala tiles gypsum, sawa mama? Kwa raha zako unang'aa, unatafuta madanga unatulia. Ukishapata madanga unakuwa anakupa hela tu, kwa raha zako unakula hela, una enjoy. Acheni shobo jamani kumfuatilia mwanangu, nyie vipi? Nendeni huko.
Samaki mkunje hangali mbichi. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu.
Kwa hiyo mimi unaniita mama, si ndio? Unanivunjia heshima. Mimi bora univunjie mguu kuliko kunivunjia heshima. Unaniitaje mama wewe? Wewe jiangalie bwana. Wewe kinachokustiri, bwana, cheo chako tu. Lakini isingekuwa hivyo, ningepita na wewe na kupiga kichwa, unameza ulimi.
Nakupa onyo la mara ya mwisho. Si umeshindwa kumlea mwanao, ngoja serikali kusaidia kumlea.
Msitutishe bwana. Kwani tumeiba sisi? Tumeua. Eh? Mama nenda ndani mama eh. Nimekuandalia sotojo, sawa eh? Ehe. Nenda kale kwa raha zako, pumzika. Shushia na maji baridi barafu, sawa mama eh? Wasitaki kukukera. Nenda ndani mamangu. Nenda ndani kwa amani. Hamna mtu yoyote anayekusumbua. Sawa, mimi niko kwenye utawala wangu. Sawa mama.
Hiki chungu alipewa mjinga mjinga mmoja tu hapa kijijini, ni mpuuzi, hajui thamani ya kukitumia hiki chungu. Kwa hiyo kupitia hiki chungu mkwe wako atarudi kumwoa Kimu na mambo yote yatafanyika. Mtu yoyote mwenye husda yake, mwenye ubaya wake, kupitia hiki chungu mambo yake yatakuwa mabaya, lakini hiki chungu kitafanya ndoa itarudi ya mkweo, na hakuna mjinga yoyote alofanya jambo hilo, ni Mwakatobe, mimi nafahamu. Lakini kupitia hiki chungu harusi itafanyika. Hiki chungu ni cha maajabu, na ndio maana unaniona nimeking'ang'ania. Akija mtu yoyote tena panga, mimi sikitoi. Eka mikono yako hapa juu. Tunakuomba wewe chungu cha ajabu, umbariki huyu mama, mkwewe arudi amuoe Kimu, harusi tuifanye kama kawaida. Mwakatobe ashangae, apigwe na bumbuazi, imekuwaje mpaka tumefanya jambo hili? Yoyote mwenye jicho la husda katika hii shughuli, hii shughuli ifanyike kupitia hiki chungu cha ajabu.
Kama kilivyogeuka hivi na ndoa ilivyofungwa na kule itageuka, ndoa itarudi kama kawaida. Watu watafanya sherehe kubwa, watu watakula ubwabwa, watu wataburudika kwa kila kitu. Umenielewa?
Hivi nitafanikisha kweli shughuli ya mwanangu?
Utafanikisha. Hiki chungu ni cha maajabu, hakiongopi hiki. Unaona nimeking'ang'ania mimi.
Nitashukuru sana akiwa hivyo.
Nasema sitaki, naomba niache. Niache, nataka hela yangu muone, nataka hela yangu.
Mideko, Mideko, Mideko.
Ulisi mimi wa bure, mshenzi nini?
Mideko, sikiliza, sikiliza, sikiliza basi, hebu tulia, tulia sasa.
Wewe vipi sasa kusikiliza? Niache.
Mideko, tulia basi.
We, mnitakujazia enzi hapa kijijini, wote wananitambua. Nataka hela yangu, nataka pesa yangu. Mwanaume gani? Kwa shughuli gani uliokuwa nayo? Pesa huna, nguvu za kiume huna, kimoja chali. Bado ungenipiga sita hapa ningekuonea huruma kwa hela yangu. Mshenzi, tafuta pesa uje ukomboe godoro lako hapa.
Basi chukua hata feni, chukua feni. Mimi nitalala chini kweli wewe.
Feni? Unijui wewe, nakwambia wewe nitakujazia hizi wewe. Nitakujazia hizi. Ulizia hapa mtaani. Wananijua vizuri. Shenzi nini?
Unajua feni 45,000.
Wa. Baba na tano. Unijui wewe. Ukipata pesa nichukue godoro lako. Sina kazi mbaba. Shenzi wewe. Unafikiri mimi mtoto wa bibi yako? Pumbavu nini wewe?
Hasa hiki mwanafunzi au kausha damu? Godoro lenyewe kachukua la mshikaji wangu, mimi mwenyewe sina godoro, si nitalala wapi?
Safi sana binti yangu. Hivyo ndio inavyotakiwa. Eh bwana, vijana wa shamba wa shamba hapa kijijini unapiga hela, madanga wengine wajinga wajinga. Hata madanga hao magwege magwege unanistua. Mimi nakuja nampiga mbakati, nampiga vichwa. Ushai kuona mtu anapigwa ngumi kila akikumbuka katika maisha yake anaikwepa. Namtia ngumi yule kila akikumbuka anaikwepa katika maisha yake. We vipi bwana, mbona tusimamia unataka kutunyonya damu au?
Hapana mume wangu, nimefuata hela ya matumizi, nateseka sasa hivi na hii hali.
Chefu kushobokea shobokea watu, unapenda penda hela wewe, utafikiri umezaliwa benki. Sina hela, nimeacha kushobokea shobokea. Hem, toka bwana. Toka bwana, ondoka, nitakupiga makofi. Na ulivyokuwa mweupe wewe nakupiga makofi unakuwa mwekundu kanyanya za masalo. Eh, ne. Ovyo. Usilete mambo ya kijinga hapa. Boya nini unaleta mambo ya kijinga hapa? Umenengeneka mwenyewe na miuno ya uzazi, umepata mimba. Unaletea ujinga wa nini bwana? Eh.
Hivi baba, unajua unakosea. Mamangu hivi hivi ulimfukuza kama mbwa. Haya, umembebesha binti wa watu tena mdogo, umembebesha mimba. Bado hata ile kulea ujauzito unashindwa babangu. Mstili au basi kana mwanamke mmoja tu babangu, umekuwa unaanza
Acha ujinga boya wewe. Wewe hauli hapa. Si unakula, uvai.
hata kama
Acha shobo wewe, usinitolee macho, macho kata za bajaji. Unaletea mambo ya kijinga hapa. Acha kufuatilia mambo ya watu, sawa? Wewe ya kwako yanakushinda, unafuatilia fuatilia mambo ya watu ya nini? Kwa mweka skulu basi. Mimi sipendi bwana mambo ya kufuatilia fuatiliana huko. Ovyo, chogo kama mwiko. Fanya mambo yako, sawa? Usilete ujinga. Eh.
Maskini Margaret. Ona sasa umeharibu ndoto zako. Ulisi pekee anaopaswa kupewa mtoto ni elimu. Leo hii wewe umeukimbia ulisi. Unadhani utakuwa mgeni wa nani Margaret?
Najuta mwalimu, hapa nilipo tena matumizi sina. Mwanaume alinitia ujauzito kakataa mimba yake.
Pole sana Mage. Usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Chukua hii itakusaidia. Lakini pia usisite kunitafuta popote utakapohitaji msaada wangu. Niko pamoja na wewe.
Asante mwalimu.
Sawa, pole sana.
Asante.
Danga langu lizidi kuniganda, mganga amepewa usinga, demu wangu azidi kuniganda. Huyo ndo mganga kileo, kwanza kilingenya na kideo. Ona we mganga, mganga kileo.
Baba,
Mwanangu huyo.
unafanya nini dirishani kwa watu baba?
Najifunza Kiingereza.
Kiingereza?
Nimepita hapa nasikia oh yes, oh come on, oh yes, oh no. Si Kiingereza hicho, nikasema ngoja nijifunze Kiingereza.
Baba, watu wana shughuli zao ndani, hebu tuondoke.
Wana shughuli zao?
Pana mzee Mwakatobe, mimi kuhusu lile swala kufuatilia kile chungu, mimi basi acha tu iwe hivyo. Mimi niliteleza basi kumpa, lakini mimi kufuatilia tena sababu kilichonikuta yule bibi alichonifanyia siri yangu.
Huo upumbavu wewe, acha utaila. Unakatakata tamaa mapema, huo umama. Mtoto wa kiume unakatakata tamaa, jishikilie bwana. Wewe mbona unakuwa mjinga mjinga wewe? Sasa nakwambiaje? Kile chungu nitakifuatilia mimi mwenyewe na nitakitia mikononi mwangu. Sio unaogopa ogopa vitu vya kawaida, unamwogopa yule mama mtoto wa kike tu yule bibi. Hivyo vitu vya kawaida. Yes anajua vya hapa, sisi tunajua vya huku. Nakwambiaje? Kile chungu kile nitakitia mikononi na lolote nitalifanya. Asikutishe bwana.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Wewe niachie mimi, nitamaliza yote haya. Chungu kile nahakikisha nakitia mikononi. Sawa? Au usijali, vitu vidogo hivyo. Wewe kijinga. Sasa binti yangu, bwana, biashara asubuhi, jioni mahesabu, sawa? Tuone sasa tupige mahesabu hapa umeingiza kiasi gani? Bwana, najua ushapiga midanga yako, ushapiga mihela yako. Sasa hivi muda wa mahesabu mama, zingatia maokoto. Mambo ya ankala kidogo maokoto. Umepiga shilingi ngapi mamangu?
Kiukweli baba, leo hakuna siku ambayo nimepiga pesa kama leo.
We, niambie koma.
Hey.
Ankala maokoto hayo.
Kwanza kabisa nikampata mtu wa Snake Lodge 15,000.
Wewe, Swadida.
Afu mwingine sasa nikampata wa Jumba Bovu. Wa Jumba Bovu tukawa tumeelewana 10,000, akaniambia hana 10,000 nimpunguzie, nikampunguzia hadi 3,000 ndio hii hapa.
We, hapo ndo unaponikorofisha. Hivi havikopeshwi mama, uliona wapi utamu unakopeshwa?
Sijaishia tu hizo baba. Nikampata mwingine wa Snake Lodge. Akaniambia pesa hana, lakini simu ina thamani 25,000. Baba, mimi si naendea kwa 25,000 Snake Lodge. Nikasema haina shida, nipe simu. Akanipa simu.
Wewe bwana kidogoli. Mashallah. Mashallah kidogoli. Umenifurahisha binti yangu.
Basi kama unachukua simu basi mimi nipe 10,000 baba.
Nini? Tulia, tulia bwana, sawa? We binti yangu, sawa? Kamata hii kwanza. Kamata hii, sawa mama. Alafu hii nitaiweka kwenye yale mahesabu yetu, masuala ya masikolodinyo kidogo. Bwana, mamisosi misosi kidogo, sawa? Mwanangu uko vizuri. Sawa, wewe unapiga hela, zingatia maokoto. Usikubali kijinga jinga, wengine wanakukopa na nini, napata habari zako.
Ha, baba wakunikopa. Na beba hadi magodoro.
Havikopeshwi. Uliona wapi utamu unakopeshwa? Haya le kwa leo zetu.
Basi sawa.
Sasa mama, acha niendelee na shughuli zangu, sawa?
Sawa.
Fanya mambo yako, jioni mahesabu kila siku, sawa?
Sawa.
Marhaba, Swadida.
Ujamani mguu